Naomba nisomee mpaka 9. Wapekuzi wa Biblia, Mithali 3. Mithali 3.
Tasoma Mithali 3:5. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Tumaini Bwana kwa moyo wako wote.
wala usitegemee
Tunaona hayo majibu ya kusimama yanakuja. Unamtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Hakuna kupepesa, hakuna kuzunguka, hakuna kuangalia mahali pengine. Wewe uliyemwamini ni huyo. Hebu ng'ang'ana naye, mwambie wewe una baraka zangu, mwambie wewe una ujasiri wangu, mwambie wewe una uzima wangu, mwambie wewe ni heshima yangu. Mtumaini Bwana. Naomba nipe habari.
Wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Wala usitegemee akili zako mwenyewe, maana unaweza ukafanya mambo kwa kutegemea akili zako, ukajikuta kila siku unaumiza akili zako, kichwa kinauma, mambo hayaendi, ni kwa sababu unategemea akili zako. Lakini unapomtegemea Mungu, yeye aijuae kesho yangu, yeye ajuae leo yangu, yeye atajua maisha yangu ya mwakani. Yesu akisimama, yeye akisema ndio, hakuna kusema hapana. Kwa hiyo akili zako, moyo wako, damu yako na maji mwilini lazima viamini ya kwamba Yesu ni Bwana katika jina la Yesu. Ukimtumaini Bwana kwa moyo wako wote, hauwezi ukategemea akili zako. Lakini usipomtumaini Bwana, unaanza kujiongeza mwenyewe, unaanza kuweka akili zako, niende kwa waganga kidogo, niende na kwa Kalimanzira kidogo, niende na kwa mke wa mtu kidogo, niende na kwa mume wa mtu kidogo. Unakuta ya kwamba unakwama kwa sababu unategemea akili zako. Lakini Biblia inasema umtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Kama unanielewa sema amen. Tumaini Bwana, yeye aliyekupa uzima, yeye aliyekujua toka tumboni mwa mamayo, yeye aliyekuweka kabla ya misingi ya dunia haijaumbwa. Yeye anajua siku ya kufa kwako, yeye anajua kesho utaishije, yeye anajua leo yako, yeye anajua masaa yako, yeye anatambua. Acha kutegemea akili zako, acha kutesa mwili wako, acha kuumiza akili yako. Usitegemee akili zako, mtumaini Bwana katika jina la Yesu.
Amina.
Endelea.
Katika njia zako zote, mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Maana katika kupita kwako moyo unasema nimemtumaini Bwana, moyo unaimba sifa, na wakati umelala na njaa bado unasema hakuna Mungu kama wewe. Haujui utapataje shilingi ya leo. Moyo unasema Bwana, nimekuona umwema kwangu. Bado unawaza watoto nimewaachaje, lakini moyo unasema hakika umetenda mema maishani mwangu. Yesu anasimama, ananyoosha mapito yako. Yeye anaonekana pasipo na njia, lazima atengeneze njia. Yeye walipoweka miba, yeye anatoa miba. Anakwambia katika milima, yeye anaibomoa ile milima. Katika vile vibonde, yeye anasawazisha. Mwana wa Mungu unapita ukiwa salama. Kama unanielewa sema amen. Kuna kupita tukiwa salama, tunaenda kutoka katika jina la Yesu. Shetani hawezi kutugusa. Lakini ni zamu gani uliosimama? Umesimama katika zamu gani? Ni maisha gani uliosimamia? Ni sehemu ipi uliosimamia? Ukisimama katika ulimwengu, hakika nataka nikwambie ulimwengu utakutesa. Lakini ukisimama kwa zamu yako, ukatambua ya kwamba duniani ni mpitaji, lazima mema ya nchi Bwana atakupa, utakula hapa duniani na roho yako itaenda mbinguni kwa amani. Kama unanielewa sema amen. Haleluya, haleluya. Huyo ndiye Bwana tunayemgoja. Hawezi kutuaibisha, hawezi kututupa, hawezi kutuzalilisha, hawezi. Biblia imetuambia kwamba yeye atanyoosha mapito yetu. Haijalishi leo unapitia wapi, haijalishi leo nani anakung'onga, haijalishi leo nani anakucheka, haijalishi umeingia katika matope na dimbwi gani, Haijalishi leo unaliaje, haijalishi leo ndoa haieleweki, haijalishi watoto wamefukuzwa shule, haijalishi, yupo yeye anayenyoosha mapito yako, yupo yeye anayenyoosha njia zako, yupo yeye anayejibu kwa wakati, yupo lazima ajitambulishe kwetu, nasi ndipo tutakaposema tumemwona Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amina. Amen.
Huyo ndiye Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Tumaini Bwana, tumaini Bwana, usiache kumtumaini Bwana.
Amina. Amen.
Hebu tuangalie katika kitabu cha Zaburi 23 sura ya kwanza mstari wa kwanza. Sura 23 mstari wa kwanza.
Tasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, siwezi kupungukiwa na kitu chochote.
sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani
Katika malisho ya majani mabichi yeye ananilaza.
hunilaza, katika maji
Wakati ninaposema siwezi, yeye ndipo anaposema unaweza mwanangu, simama katika jina la Yesu, inuka tena. Ndipo mafuta ya Daudi yanapokumwagikia, mafuta ya Samueli yanaonekana, ushindi mpya unaonekana. Ni kwa sababu umekubali. Kwa hiyo tunaona majibu ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu. Tayari haujategemea akili zako, tayari umeacha kutegemea akili zako, tayari umesimama unamtumaini Bwana, tayari unamwangalia Mwokozi. Moyo unalalama ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Ninapopita katika bonde la mauti, ambapo sehemu ninazopitia yeye anazijua, makilio ninacholia yeye anatambua, uchungu nilio nao yeye anaujua, yeye anakulaza katika majani mabichi.
Amina.
Naomba unipe habari.
Kando ya maji ya utulivu huniongoza,
Kando ya maji ya utulivu huniongoza, huihuisha nafsi yangu na kuniongoza.
huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia.
Bwana lazima aniongoze.
Amina.
Ninaposema hapa Bwana nimefika mwisho, nasema Bwana nimekwama, nasema siwezi tena, lakini yeye anakushika mkono, yeye anakuinua, yeye anakuongoza, pita hapa mwanangu, yeye anakuongoza, penya hapa mwanangu, yeye anakuongoza, twende huku mwanangu. Ni lazima mwana wa Mungu utoboe, ni lazima mwana wa Mungu utoke, ni lazima mwana wa Mungu muone Mungu. Kama unanielewa sema amen.
Hey!
Huyo ndiye Bwana, hawezi kukuacha, hawezi kukugarikisha.
Amina. Amen.
Mithali 2:6, kwa kuwa Bwana huwa huwapa watu hekima. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima. Hawezi akakuita, hawezi akakuokoa kisha akakuacha usiwe na hekima. Mithali 2:6, hebu tusome.
Mithali 2:6. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima,
Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, vinywani mwake kutoka maarifa na ufahamu.
kinywani mwake kutoka maarifa na ufahamu.
Juzi ulikuwa wewe msengenyaji, juzi ulikuwa wewe mtukanaji, juzi ulikuwa wewe mlevi, juzi ulikuwa wewe utambuliki, lakini tayari Yesu amekutoa, amekupa hekima na maarifa. Yesu amekufanya kuwa wa thamani. Yesu amekufanya kuwa chombo kipya. Yesu anakuweka ufahamu mpya. Yesu anakuinua.
Naam. 2:7.
Yes.
Huwawekea wanyofu akiba,
Huwawekea wanyofu akiba,
hekima kamili.
hekima iliyo kamili.
Yeye.
Yesu hawezi akakuacha, lazima pale anapokuokoa anatambua lile fungu ambalo madumadu na tunutu na mchwa walikula. Kwa hiyo Yesu anaweka akiba, na ndio maana leo hii unavyotuona ndiyo tunasema miaka imeenda. Tunaposimama mbele za watu, mwingine anakuuliza una miaka mingapi?
Ukimtajia umri wako anasema sivyo ulivyo, unaonekana katoto kadogo, unaonekana kabinti Sayuni, unaonekana yani wewe ni wa leo, kesho kuolewa. Ni kwa sababu Bwana amerudisha, aliweka akiba kwa ajili yako, aliweka akiba. Anajua shetani alikula sehemu yako, anajua sehemu yako nzuri shetani alidokoa. Yesu akaanza kutunza, Yesu akahifadhi, Yesu akavibeba, Yesu akavitunza. Pale alipokwambia njoo mwanangu, ulipokubali na kutii, tunaona ya kwamba tayari Bwana anakupa hiyo akiba. Haleluya!
Amina.
Nikupe ushuhuda kidogo. Nikaenda nyumbani Arusha. Wakati nipo nyumbani, tukaweka kongamano, tulikutana na wachungaji wengi makanisa mbalimbali. Siku na siku nikasimama nikahubiri mimi. Nilipewa siku 2 za kusimama madhabahuni, nikahubiri. Na nilipomaliza kuhubiri, mchungaji mmoja akaniita akaniambia, ati samahani, umeolewa? Nikamwambia jambo hili waweza kumuuliza mamangu mzazi kwa sababu yuko hapa. Mama akasogea, nikamwambia ananiuliza huyu mchungaji ati nimeolewa? Mama akajibu kwa ujasiri, ni mke wa mtu, ni mama mwenye watoto watano na mjukuu mmoja. Haleluya! Hiyo ndiyo hekima ya Mungu. Akasema ninavyomtazama sivyo kama unavyoniambia. Ninakataa kuambiwa ya kwamba huyu ni mama mwenye watoto kadhaa na kajukuu, kwa umri gani alio nao. Kumbuka aliye ndani yangu alivyonisimamisha, alitia kitu ndani yangu, tayari ile hakiba ikafunguliwa. Lazima nionekane mimi ni mdogo katika jina la Yesu. Daudi alionekana mdogo, Daudi alizalaulika. Wakiangalia wapo makaka wasomi, wapo wenye sura zao, wapo wenye elimu zao, wapo wanaosimama wakaonekana. Wewe Daudi mchunga kondoo.